Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema ya kukufundisha, na leo tuna topic inasema kama unazini na mwanaume au na mwanaume au na mwanamke kabla ya ndoa, basi jua haya mambo yatakukuta. Kama unazini kabla ya ndoa, jua haya mambo yatakukuta. Maandiko anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, lakini pia anaendelea kusema kwamba afanya kitu ambacho kitaangamiza nafsi yake. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu inaweza kuangamia pale anapotenda kitendo kiovu kisichompendeza Mungu. Lakini pia maandiko anasema ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mithali 30:31, maandiko anasema kwamba uzuri ni ubatili, lakini pia upendeleo hudanganya, lakini mwanamke anayemcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo 19:9 anakwambia amwachaye mwanamke na kwenda nje au mwanaume akaenda nje, huyo azini. Maana maandiko anasema zinaa, afanyaye zinaa hufanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 14 mpaka 18. Kwa hiyo kuna hasara nyingi na zaidi ya kawaida ambazo mtu hupata, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini pia miili yetu ni lango la ufalme, lakini pia miili yetu ni mwili wa Yesu Kristo mwenyewe. Tunabeba nafsi ya Baba, lakini pia Roho anakuwa ni Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Kwa tunapoenda kinyume na mapenzi yake sasa, ya maana tunamhuzunisha, tunamchafua, lakini pia tunamuudhi. Kusoma kile kitabu cha Waefeso 4:30 nakwambia msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye tumepewa kama zawadi na kama muhuri hadi siku ya ukombozi. Lakini pia anakuambia msimzime Roho, ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 19. Sasa unapofanya zinaa kabla ya ndoa, tegemea haya kukukuta. Cha kwanza ni kuibiwa nuru yako. Unapofanya tendo la ndoa, ule ni muunganiko wa damu, lakini pia ni muunganiko wa kiroho. Kwa hiyo ni rahisi sana kuingia kwenye mfumo wako wa kiini chako cha baraka na kuiba baraka, kwa sababu umefungulia hatima yako, umefungulia roho yako, ili roho zingine ambazo ziko nyuma ya yule mtu ziweze kuingia. Kumbuka mwanadamu ni roho, mwanadamu ni lango. Kwa hiyo kila anayekuja kwenye maisha yako ataleta kitu cha baraka au cha laana. Kila unayemruhusu kwenye maisha yako umefungulia mlango aidha wa laana au wa baraka. Kwa hiyo kitu chochote kinachokuja nje ya mapenzi ya Mungu ni laana umefungulia. Chochote kinachokuja kwa mapenzi ya Mungu ni baraka umefungulia. Lakini wengi pia nuru na nyota zao zimeharibiwa au zimepigwa giza, kwa sababu nyota, ukiangalia Yesu Kristo alipozaliwa, nyota yake ya mashariki ilionekana na mamajusi waliona, wakaja kumsujudia, wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu. Kwa hiyo ulipozaliwa kuna nyota na nuru na baraka na harufu ya maisha yako. Sasa unapozini, ina maana unafunga fursa, unafunga baraka, unafunga ile nuru, harufu yako, baraka zako, neema yako, nyota yako. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Cha pili ni kufunga fursa ya mme sahihi au mke sahihi kwenye maisha yako, kwa sababu hakuna mtu Mungu ataleta mtu na wakati unaishi maisha ya dhambi na isiyompendeza. Lakini tatu ni kupoteza baraka zako kimaisha. Unapoibiwa nuru inapeleka baraka zako, lakini hutojibiwa maombi. Maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Lakini tano ni kufungwa ufahamu, kwa sababu unaweka mateka na shetani. Roho wa Mungu anakuwa hakuongozi. Kwa hiyo utapoteza roho saba za Mungu, utapoteza neema ya Mungu na ufahamu wako utafungwa, utakuta umekuwa mateka juu ya yule muhusika na unakuwa mtu ambaye unachukuliwa na unaanza kutumiwa kwenye ulimwengu wa roho. Wapo wengi wa dada na wakaka wengi leo wanatumika kwenye ulimwengu wa roho, wanawafanikisha watu wengine kwa sababu waliwekwa mateka, wengine kwenye mapenzi, wengine kwenye zinaa, wengine kwenye pombe, wengine kwenye vyakula, wengine kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo angalia kitu unachokichukua kwa mtu na unachopokea. Je, mtu yule ni mtu aina gani? Mamilioni ya watu hawajui maisha ya rohoni, ndio maana wanachezewa, wanatumiwa, wanaharibiwa, wanateseka Na mwisho wa mwisho wanakosa mwelekeo, huku watu wachache waongo wakizidi kufanikiwa. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu kile cha Waamuzi 5 tunaona Adoni-Bezeki alivyochukua wafalme 70 wote akawakata vyanda vya vidole na miguu akaweka chini ya meza. Sasa unaweza kukuta wale wafalme 70, huyu alikuwa labda anawapa vitu. Kwa hiyo kila kitu unachokipokea kwa mtu, kila mtu unayemruhusu kwenye maisha yako, kila mwili unaofungua kwa mtu, jua kuna kitu unaibiwa kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini pia sita, kukosa maamuzi sahihi. Hutofanya maamuzi sahihi yenye mapenzi ya Mungu kama umeshatekwa na zinaa na mtu fulani kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba ni maumivu ya moyo. Wengi leo wananitafuta katika ushauri wa mahusiano, wengi wakiwa wanavuja moyo damu, wengine wakiwa wanakunywa sumu, wengine wakiwa wanakaribia kunywa sumu, wengine wakiwa wana maumivu hadi machungu moyoni, unasikia maumivu hadi moyo unataka kupasuka, wengine wakiwa wameshakata tamaa ya maisha. Ni kwa sababu gani? Waliruhusu mioyo yao ikamilikiwa na wanadamu. Lakini kumbuka Mungu anasemaje? Linda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Lakini pia neno la Mungu linasemaje? Mpe Mungu moyo wako, nafsi yako na roho yako na mawazo yako, na umpende kwa kila kitu. Lakini ndugu yako au mpenzi au nani, mpende kama kwa nafsi. Kwa hiyo nafsi inaweza kupenda na inaweza kufanya maamuzi, lakini kumbuka ndani ya nafsi kuna akili, maamuzi na hisia. Kwa hiyo lazima upende kwa akili, upende kwa maamuzi na upende kwa. Lakini moyo unaweza kujitoa, kwa sababu moyo unaongozwa na upendo wa Mungu, kitu ambacho kinaweza kujitoa, agape. Sasa unapojitoa kwa mwanadamu, na maana ni maumivu. Kumbuka Yeremia 29:11 anakuambia, mimi najua mawazo ninayowazia ni mawazo ya mema, si ya mabaya. Sasa mwanadamu aweza akakuwazia mema, wengi asilimia kubwa anaweza kuwazia mema kama anapata faida, lakini akishakosa faida unashangaa na kuchukia na anaanza kutangaza vibaya. Lakini soma kile kitabu kitakatifu pia utaweza kugundua Mungu ni Mungu aina gani na anakuonya kwa nini anakuonya wanadamu ambao yeye hajawaleta kwenye maisha yako. Soma kile kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5, anakuambia amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Atakuwa kama fukara nyikani ambaye hatojua mema, hatojua baraka zitakapotokea. Lakini mwisho kabisa namba 8 ni kung'ang'ania kitu kisicho sahihi. Unapokuwa umejiweka kwenye kitu ambacho si mapenzi ya Mungu, labda ni mwanamke, ni mwanaume umezini naye, ni mchumba au ni mpenzi au ni mtu ambaye ameingia kwenye mahusiano, kwa hiyo utajikuta umeanza kuwa mtumwa, mlevi. Mwisho wa mwisho unakuta unang'ang'ania, hata kama haeleweki, hata kama hajaletwa na Mungu, hata kama ni mtu ambaye unaona hakuna future yoyote. Kwa hiyo utalazimisha nje ya mapenzi ya Mungu, lakini mwisho wa mwisho kitakuwa ni kilio na kusaga meno. Kwa hiyo gundua haya, jifunze kutoruhusu zinaa kabla ndoa. Mamilioni ya watu hawaelewi hicho kitu. Wakristo wengi, warokole wengi, Waislamu wengi, Wabudha wengi na watu mbalimbali hawajui Mungu anavyotengeneza mwanadamu. Mungu ni Mungu mtakatifu. Maandiko anasema tafuta kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Bwana bila kuwa nao. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.